Inapigwa kwenye neutral ground, inawezekana ikawa ni advantage kwa Simba licha ya kwamba kila mmoja wao atakuwa yuko nje ya nyumbani.
Kikubwa mechi haijalishi inachezwa wapi, lakini ukiangalia sasa timu zimeshakutana mechi ya kwanza na Simba ilipata ushindi, lakini ukiwaangalia ASEC hata wakati wanafungwa walionyesha ni timu ambayo inaweza ikatoa upinzani kwa Simba, labda kilichokosekana ni uzoefu kwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mechi hii natarajia itakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ambayo pia inaweza ikampa matumaini ASEC ya kuondoka kama mmoja wa wawakilishi wa kundi kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo nadhani ni mechi ngumu, lakini kwa upande wa Simba kikubwa ni kwenda kuwaheshimu, wasiende na ile historia ambayo ya mechi ya kwanza kwamba tulishafunga tatu tunaweza kuwafunga tu. Wanaweza wakawaheshimu na wakawa wanawashambulia pale ambapo mchezo utakuwa unaruhusu wao kuwashambulia, lakini wakiwa zaidi wanajilinda kwa ajili ya kutafuta pointi moja. Unaweza ukalazimisha kupata pointi tatu ukaja ukapoteza zote, lakini vyema ukaendelea mchezo mkiwa bado hamjafungana, kwa sababu kufunga goli huwa linatokea tu. Kuna wakati hata mnaweza mkawa hamko kwenye hali nzuri na mkapata goli, tofauti na kujilinda. Kujilinda kila wakati ni lazima muwe kwenye na hali nzuri na namba yenu iwe kubwa. Goli anaweza kuondoka mchezaji mmoja akaenda akafunga dhidi ya wachezaji wanne.
Yeah.
Kwa nadhani kikubwa ni kukaa ndani ya mchezo, wasiruhusu mchezo wakawapokonya mchezo hasa.
Ni kweli. Yeah, na nitamani kusikia kuhusiana na Shafii, mechi ambayo Simba walicheza ya mwisho, tulikuwa kuna taarifa za kurejea kwa nyota wao wote ambao walikuwa kwenye majeruhi, na nyota pekee ambaye alikuwa bado hajarejea alikuwa ni HD. Tuliona kurejea kwa kina Kibu Dennis na wengine ambao walikuwa majeruhi kulimpa nafasi mwalimu na kuanza na plani ambazo wengi hatukuzitarajia, lakini ndizo ambazo zilizaa matunda na Simba kuendelea kushikilia ushindi wake wa goli moja mpaka dakika 90 zinamalizika. Inawezekana pia tukashuhudia surprise nyingine kwa wachezaji ambao kocha Pablo hakuwatumia kwenye mechi ya kwanza, anakwenda kwenye neutral ground. ASEC pia anakuja naye pale akiwa kama mwenyeji. Tuione Simba ikiwa imebadilika.